Vidokezo hivyo vimetiwa sauti na mwenzangu Stanley Nyaringita. Moja kwa moja ni kwamba mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI ametoa taarifa kuhusiana na kesi ya mauaji na miili iliyopatikana katika machimbo ya Kware hapa kaunti ya Nairobi. Mshukiwa mkuu alikamatwa usiku wa kuamkia leo kwa tuhuma za kuua zaidi ya watu 40 tangu mwaka wa 2022. Uchunguzi zaidi ukifichua simu 10, kadi 7 za vitambulisho, kadi za simu, panga miongoni mwa vitu vingine ambavyo vinashukiwa kuwa vya waathiriwa.
We call upon any member of public with information that may aid the police in identifying the bodies or those who have cases of their missing persons to report to the DCI headquarters or the nearest police station.
We have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General, known as Collins Jumaisi Khalusha, 33 years old. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024. Unfortunately, and this is very sad, the suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya.
Kwingineko, maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai.